Kuna stori nyingi sana zimezungumzwa hapa katikati kuhusiana na star wa soka Cristiano Ronaldo, lakini kuna mengi yamesemwa kuhusiana na Cristiano Ronaldo, lakini kubwa ni ile tukio lake ambalo aligoma kufanyia mabadiliko na kuondoka uwanjani kwa dakika chache kabla mchezo kumalizika dhidi ya Tottenham Hotspur, kitu ambacho kilipelekea kiasi cha kuadhibiwa na kutolewa katika kikosi cha kwanza kwenda kufanya mazoezi na kikosi cha under 20. Mengi yamezungumzwa, lakini kubwa leo ambalo lina trend kwa sasa, ambapo kila mmoja amelipokea tofauti, ni exclusive interview kati ya Cristiano Ronaldo dhidi ya mwanahabari nguli Piers Morgan, ambapo amezungumza mengi. Ronaldo amezungumza mengi yasiyosemwa, amezungumza mengi ambayo hayajawekwa hadharani, lakini kubwa ni kwamba hii inaonyesha kwamba baada ya World Cup inawezekana asirejee Manchester United, ikawa ndo safari yake kama ambavyo wengi wakihusisha. Ronaldo katika mahojiano yake na Piers Morgan amezungumza vitu vingi sana ambavyo anaamini haviko sawa, lakini pia anaamini kwamba ni lazima aseme ili watu wajue ukweli. Ni kama Ronaldo ameamua kutema nyongo na liwalo na liwe bora, kila mtu ajue ukweli. Wengi wamesema Ronaldo hana nidhamu, lakini Ronaldo katika nukuu zake na Piers Morgan alinukuliwa akisema hivi: "Simuheshimu Ten Hag kwa sababu aonyeshe heshima kwangu. Kama uniheshimu sitakuja kuheshimu." Hapa akizungumzia swala lake dhidi ya kocha Man United Erik ten Hag. Lakini pia Ronaldo akaenda mbali na kusema Manchester United walijaribu kunilazimisha niondoke, si meneja tu, lakini pia watu wengine waliopo klabuni. Ninahisi kusalitiwa na klabu. Ninahisi kuna watu hawakunitaka hapa Manchester United, na sio tu mwaka huu, hata msimu uliopita pia. Hakuna kilichobadilika hapa tangu Sir Alex Ferguson aondoke. Nilipoamua kurejea Manchester United, nilifuata moyo wangu. Sir Alex Ferguson aliniambia ni vigumu kwa wewe kwenda Man City. Nikasema sawa boss. Kwa hiyo nikarudi, lakini hakuna kilichobadilika hapa, maendeleo ni sifuri. Ronaldo akizungumzia swala la United ambao lilivyo kwa sasa, lakini kubwa akafika mbali zaidi na kuzungumza kuhusiana na namna ambavyo klabu hiyo inaendeshwa. Ronaldo akaongezea kupiga msumari ambao wengi umewashtua kuhusiana na maamuzi ya viongozi wa juu kumwajiri Ralf Rangnick kama caretaker manager akichukua nafasi ya Ole Gunnar Solskjaer. Ronaldo anamnukuu akisema, kwa mfano, inawezekanaje klabu kama Man United ikamfukuza kazi Ole Gunnar Solskjaer na kumleta mkurugenzi wa michezo Ralf kuwa kocha? Ni kitu ambacho hakuna anayeweza kuelewa. Huyu mtu Ralf sio hata kocha. Klabu kubwa Man United inamleta mkurugenzi wa michezo kuwa kocha mkuu wa timu. Hili swala halikunishangaza mimi, dunia nzima kwa ujumla. Akizungumzia kuhusiana na Man United kumpa nafasi Ralf, kwa sababu Ralf aliingia Man United kama caretaker, lakini alikuwa akitokea Urusi kama mkurugenzi wa michezo wa moja kati ya vilabu vya huko. Hapa ni TV Sports Update, mimi ni Ramadhani Juma, mwana producer wangu ni Juma Mshana.